Tayari hili zoezi kwa ajili ya kwenda kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya swala la chanjo kwa ajili ya kudhibiti magonjwa ili tuongeze uzalishaji wa mifugo kwa ajili ya kuleta tija kwenye jamii yetu na kuongeza pato kitaifa. Halmashauri ya Wilaya ya Handeni kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mpaka sasa tayari tumeshapata vifaa vyote. Tumepokea chanjo ya homa ya mapafu kwa ng'ombe, dozi ya ng'ombe 100,000 ndio tunaotarajia kwenda kuchanja na kuwatambua ng'ombe 100,000, ambao wastani wa ng'ombe wetu hapa ni 145,000. Kwa tumeletewa dozi ya ng'ombe 100,000. Mbuzi na kondoo kwenye ugonjwa wa sotoka tumepokea dozi 240,000, ambao kwa sensa ya haraka haraka tuna mbuzi na kondoo takriban 300,000. Kwa tumepokea dozi ya mbuzi na kondoo ya idadi ya 240,000. Pia tumepokea chanjo ya 31, kwa maana chanjo ya kuku ambayo inatibu magonjwa matatu, inatibu ndui, inatibu mafua kuambukiza na kideri. Tumepokea dozi ya kuku 170,000. Pia tumepokea vifaa vya kuwezesha kuchanja kwenye timu ya uchanjaji. Tumepokea magambuti 10, overall 10, vihifadhi baridi yani cool box 15, sindano za kuchanjia 4. Ndio vitu ambavyo tumevipokea mpaka sasa. Na hereni tumepokea za utambuzi za mbuzi na kondoo, tumepokea hereni 10,000, zingine zitakuja, na za ng'ombe tumepokea hereni 5,000. Kwa hiyo sasa nadhani wizara imeshacheza kwenye nafasi yake. Tumebaki sisi kuanzia ngazi ya viongozi wa serikali za vitongoji kuja kwenye viongozi wa wafugaji, wafugaji wenyewe na sisi watendaji. Kwenye swala la mfumo tayari tumeletewa kishikwambi kimoja ambao tutaanza nacho kwenye hilo zoezi. Vishikwambi vingine vinakuja, na sio kwenye timu tu ya watu 19. Tumeahidiwa wataalamu wote waliokuwa chini ya idara ya mifugo watapatiwa kila mtu na kishikwambi chake. Kwa hiyo kuna muda ambao tutaenda kama timu na kuna muda kama una uwezo wewe mwenyewe kwamba katika kata yako una kuku labda unataka uwachanje leo, kishikwambi unacho, taarifa utaingiza na utakuja pale ofisini utachukua chanjo utaenda kuchanja. Wengine tunafahamu, lakini tunakumbushana tukatoe taarifa. Gharama imepunguzwa kabisa juu ya uchanjaji kutoka shilingi 1000 kwenye homa ya mapafu. Mheshimiwa Rais ametia ruzuku pale, taichanja kwa shilingi 500 tu, yani nusu bei. Kutoka kwenye bei ya shilingi 600 chanjo ya sotoka kwa mbuzi na kondoo, Mheshimiwa Rais amekata pale nusu bei, tutaichanja kwa shilingi 300. Hapo kwenye kuku ndio sisemi, ni makubwa zaidi kafanya. Ni wewe gharama yako na mguu wako kwenda kumleta sehemu ya kuchanjia kuku ni bure.
Ukija kwenye changamoto ya magonjwa utagundua kuwa inasababisha madhara mbalimbali. Tunapoteza mifugo kwa vifo, lakini kuna wakati tunashindwa kuuza mazao ya mifugo ndani ya nchi au hata nje ya nchi kwa sababu tu mazao sio bora, yametokana na ng'ombe ambao wana maradhi. Hilo limekuwa ni tatizo kubwa. Uchanjaji utakuwa unafanyika kwa ugonjwa mmoja wa ng'ombe ambao una madhara makubwa sana, homa ya mapafu. Lakini kwa upande wa mbuzi na kondoo pia ugonjwa mmoja unaitwa sotoka. Mbuzi wanaharisha sana, wanakuwa na vidonda puani na sehemu zingine za mdomo. Lakini kwa kuku pia kutakuwa na uchanjaji wa magonjwa matatu: mdonde wa kuku, mafua ya kuku, lakini na ndui, vile vinundunundu. Kwa wafugaji, ujumbe wa Mheshimiwa Waziri ni kwamba hii ni fursa. Jana tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Moshi, aliweza kuwaambia wafugaji kuwa chanjo sio gharama bali ni uwekezaji. Unapochanja mifugo unatumia fedha kidogo, lakini utakachokuja kukipata ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo akasema chanjo ni uwekezaji na sio gharama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri anaomba wafugaji hii fursa tusiiachie, tuikimbilie. Chanjo zetu ni salama, na uzuri zaidi chanjo zinazotumika zote zinazalishwa na viwanda vya ndani. Kama hatufahamu, kuna viwanda vyetu ambavyo kimoja kinamilikiwa na serikali kipo Kibaha, lakini kingine ni cha wawekezaji, lakini vyote ni vya ndani. Kwa hiyo chanjo ni salama na inafanya kazi. Kwa hiyo tuiamini hii chanjo, tujitokeze kwa wingi, tulete mifugo yetu ili iweze kuchanjwa.